Yes, mnamo Juni 19, 1951 huko nchini Misri alizaliwa mwamba mmoja hivi ambaye mwisho wa siku dunia ikamfahamu kwa matukio yake. Ndoto yake ya kuishi katika huu ulimwengu, pengine alikuwa na ndoto kubwa sana, zimeishia mwaka 2022. Jamaa anaitwa Mohamed Al-Zawahiri, si ndio? Huyu jamaa bana ni kiongozi wa kundi la Al-Qaeda. Yeye aliweza kumrithi kwa kile ambacho kimeandikwa, alimrithi Osama bin Laden ambaye mwaka 2011 wa Marekani walimaliza shughuli yake. Baada ya Osama kuuawa, bado mambo yakaendelea, harakati zikaendelea, watu wakaanza kumtafuta mchawi. Mchawi nani? Wa Marekani wakaweka mpaka dau kwa yote ambaye angeweza kufanikiwa kumpata kiongozi ambaye amemrithi Osama bin Laden. Kuna mengi ambayo tuyafahamu kuhusiana na huyu jamaa. So leo hii niko na brother hapa, Grayson, ambaye tumekuwa tukipigania story kuhusiana na mambo mbalimbali yanayotokea hapa ulimwenguni. Of course jamaa ana uwezo wake mkubwa sana katika ufuatiliaji wa haya mambo. So tutazungumza naye kuhusiana na huyu jamaa, umfahamu kidogo, lakini kupitia madini.com ya East Africa tutamfahamu zaidi huko kwa undani zaidi, kwa sababu ni vitu ambavyo Grayson amekuwa akivielezea kila siku.
Yeah.
Brother, kwa wakati mwingine tena tumekutana.
Yeah. Hey, brother. Kwanza nashukuru kwa wakati mwingine kwamba unajua hata kuwa na nafasi ya kufika hapa na kukutana tena ni kitu tunakichukulia oya oya, lakini ni kitu kikubwa sana kwa maana ya Mwenyezi Mungu, lakini ni kitu kikubwa kwa maana ya sisi kama binadamu, ni ushindi kukutana tena.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, jambo lako leo tumelisahau kidogo la Ukraine.
You see, kitu ambacho najifunza pia Ricky ni kwamba binadamu hahitaji sometimes solution ya matatizo, anahitaji tu tatizo kubwa kuliko la mwanzo.
Okay. Okay. Ili aweze kuwa sawa.
Yeah, ukumbuke tulikuwa tuna COVID, eh?
Yeah.
COVID tukaletewa kubwa ambalo ni Ukraine, eh?
Okay.
Sasa hivi dunia ina matatizo mengine makubwa pia. Tuna stress zetu za bei kupanda, mafuta. So kila siku dunia ikija na jambo jingine inatibu jingine automatic.
Okay.
Maybe ndo dunia inavyoenda labda.
Sawa, nisikulie sana muda wako.
Okay.
Jamaa anaitwa Mohamed. Sawa.
Kwanza anaitwa Ayman, ni Dr.
Ayman.
Ayman Mohamed lipo kwa sababu linatumika sana na watu wengi, ni jina maarufu kwenye ulimwengu wa Kiislamu, lakini jina ambalo ni maarufu anafahamika zaidi ni Dr.
Okay. Okay.
Ayman Al-Zawahiri.
Okay, mwamba mmoja hivi, daktari ambaye amesomea masuala ya upasuaji.
Yeah. Yes.
Inaonekana ameuzoea sana mwili wa binadamu kiasi cha kuharibu yeye kwake sio big deal.
Exactly. Na watu wengi wanavyomsikia Ayman, juzi kwanza alivyouawa, kuna story mbili zimezuka.
Tuambie kuhusu jamaa.
Ya kwanza ni story kuhusiana na yeye kama yeye, ya pili ni aina ya silaha iliyotumika. Kama watu wameangalia silaha iliyotumika, hakujatokea mlipuko kwenye ile silaha iliyotumika, na amepigwa juu ya nyumba ambayo ni kama ya ghorofa moja hivi au mbili, na hakujatokea chochote zaidi, amekufa yeye tu na familia yake ilikuwa mle ndani.
Okay. Tumejiuliza sana nini kimetokea hichi.
Exactly. Hiyo inaitwa Hellfire Missile. Ni kombora ambalo ilikuwa ni tukio kama la 11 lile anauawa nalo.
Okay.
Unakumbuka kombora hili ndo aliuawa nalo Qasim Soleimani, kamanda wa Irani yule.
Okay. Nice.
Ni aina ya makombora ambayo Marekani waliwahi kuyatolea ufafanuzi ama jina ni nini, ni silaha gani ile walikuwa hawajaitolea mpaka alipokufa Ayman.
Okay.
Kwa hiyo ndio imeanza kuelezewa zaidi.
Okay.
So kwenye hii story kuna vitu hivyo viwili, aina ya silaha, lakini huyu jamaa pia. Watu wengi wanajiuliza, huyu jamaa kwanza alijuanaje na Osama? Unajua Osama amezaliwa Saudi Arabia, yeye ametokea Misri, walikutanaje?
Mwamba katokea Afrika tu.
Lakini kitu kingine ambacho watu ambao wafahamu ni kwamba Ayman, watu wanaifahamu Al-Qaeda tangu zamani, wanakuambia huyu ndio Al-Qaeda. Osama ni mtoto wa bilionea ambaye yeye alitoka Saudi Arabia akaenda kupigana vita ya Afghanistan.
Oh.
Then baada ya kutoka kule ndio umaarufu wa Osama ulikuja aliporudi Saudi Arabia.
Okay.
So tuanze sasa story ya Ayman ilianzaje? Ayman kwanza kabisa ni kijana ambaye anatokea familia ambayo haifanani na magaidi, kwa maana ya ni familia ya watu wanaoheshimika kwa kusoma.
Okay.
Yaani kama Tanzania uwe na familia fulani ambayo tunaijua imesoma, watu wake ni madokta, ni manani. Kuna mtaa ndani ya Cairo unaitwa Al-Zawahir.
Okay.
Huo mtaa ulipewa kwa heshima ya babu yake huyu jamaa, babu yake Dr. Ayman. Kabisa wana mtaa kule Cairo.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anatokea familia ya namna hiyo, sio yenye background ya kigaidi, lakini ni gaidi. Alikuwaje gaidi? Story yake inaanza huyu jamaa wakati kwa ambao wanafuatilia historia ya Misri na kwa yeyote ambaye anaifuatilia hizi session, nadhani ni vizuri kumwambia kwamba hapa tupo kwa ajili ya kukupa tips muhimu kuhusiana na mambo yanayotokea duniani yakashape dunia. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda sana ile deep, sijui miaka sijui nini, tunakupa hiyo, utafuatilia kwenye madini.com zaidi kwa ajili ya kupata hizo details.
Yeah.
Lakini kumjua Ayman, huyu jamaa ilikuwa ni kipindi ambacho Misri ilikuwa inaongozwa kijeshi.
Kwa watu wanaifuatilia historia ya Misri watafahamu kwamba ni nchi ambayo imewahi kuongozwa na mwananchi mara moja tu, Mohamed Morsi.
Okay.
Yule ndo alikuwa aliwahi kuchaguliwa kutoka kwa wananchi, yani hakuwa mwanajeshi. Lakini kabla ya hapo imekuwa ni nchi inaongozwa kijeshi miaka mingi. Na funny fact ni kwamba miaka yote Marekani imekuwa ina support upande wa serikali ya kijeshi kuliko hawa serikali za kiraia, na nitakwambia kwa nini pia. So Ayman alitokea kipindi ambacho ilikuwa chini ya Anwar al-Sadat, rais wa Misri.
Okay.
Huyu jamaa kipindi chake ni kipindi ambacho alikuwa anaungwa mkono na Marekani, lakini ni kipindi ambacho kulitokea akauawa. Alipigwa risasi na wanajeshi kwenye maonyesho ya, kulikuwa kuna maonyesho kama wasikiaga mheshimiwa rais wanaopita sasa ni kikosi sijui cha majini cha nini nini ile.
Yeah.
Wauni wakatoka wanne, wakamrushia bomu, wakamuua yeye na maaskari wake.
Okay.
Hicho kikundi kilichofanya hilo tukio kilikuwa kinaitwa Jihad, Islamic Jihad. Ni kikundi ambacho kilianza Misri miaka hiyo, miaka mingi sana, lakini kilikuwa ni kakundi kadogo kama unavyosikia Panya Road. Yaani kilikuwa kinachukuliwa hivyo. Tukio la kumuua rais ndio tukio ambalo lilifanya hichi kikundi kikaonekana okay, hiki ni kikundi gani?
Get attention. Ako serious.
Nazungumzia nyuma before Al-Qaeda. So hiki kikundi kinatokea kwenye kundi linaloitwa Muslim Brotherhood.
Okay.
Hiki ni kikundi ambacho sio kikundi, ni Muslim Brotherhood ni chama cha kisiasa kilichokuwepo Misri miaka hiyo, long time. Sasa hiki wenyewe walikuwa wanapingana na hii serikali ya kijeshi, kama nilivyokuambia Misri ilikuwa serikali ya kijeshi. Lakini kwa sehemu kubwa Muslim Brotherhood ni chama cha kisiasa na sehemu kubwa walikuwa hawaungi mkono mapigano. Kwa hiyo baada ya miaka mingi sana ya kupambana, unajua wewe ni kikundi cha, yani nyie ni chama cha upinzani ambacho Marekani haiwaungi mkono. Unaweza ukapata sense yake. Na kwa nini Marekani ilikuwa haiwaungi mkono? Ni kwa sababu walikuwa wanataka wakichukua nchi wao waiongoze Misri kama nchi ya Kiislamu.
Okay.
Yes, kwa sababu Misri ni nchi ambayo asilimia 85 hadi 95 ya wananchi wake wote ni Waislamu. Kwa hiyo upande wa siasa zao wanatamani iwe nchi ya Kiislamu. Lakini wanajeshi muda wote wanatamani ile nchi iongoze kama nchi za kawaida nyingine.
Okay.
Nadhani ndio contradiction ambayo iko Libya pia. Sasa hivi Libya inaendelea kwamba kuna utawala unaokuja wa Haftar anataka aiongoze Libya kwenye namna ambayo sio ya Kiislamu, lakini upande huu mwingine wanataka kuiongoza nchi ibaki kama alivyokuwa nao Gaddafi. So kipindi hicho Muslim Brotherhood baada ya kuona kwamba wamechoka, ambayo ndio chama hicho cha Muslim Brotherhood kilikuja kufanikiwa harakati zake baadaye, ndio kikampitisha Morsi akawa rais.
Okay.
Unakumbuka? So Muslim Brotherhood ni cha aina hiyo. Lakini ndani ya Muslim Brotherhood ndio wakaondoka wale waliokuwa na ambao hawaamini kwenye siasa, wakawa wameunda kile kinaitwa Islamic Jihad.
Okay.
So wale sasa ndio jamaa ambao walifanya tukio, kwa sababu miaka yote walikuwa wanasema sisi tutakinukisha, tutaua polisi, tutaua, wanafanya yale matukio yani kwamba ili mradi hii serikali iondoke. Ndipo sasa baada ya lile tukio la kumuua rais, kamata kamata ilitokea kubwa sana. Unajua rais ameshakufa, kitu cha kwanza kifanyike lazima ni kamata kamata. Waliohusika ni wale Islamic Jihad ndio walimuua, sababu walikuwa na watu wao mle jeshini. So kwenye ile kamata kamata ndipo tunakutana na ndugu yetu Ayman al-Zawahiri, ambaye yeye alikuwa ni moja ya wafuasi tangu long time akiwa shuleni, alikuwa ni mtu anasali sana, mtu wa nini.
Okay.
Kwa hiyo akaungana na wale akijua hii serikali yetu inatakiwa hii nchi iongozwe Kiislamu. Kwa hiyo alikuwa na hiyo long time. So walipokamatwa akawa jela jamaa, na wakati akiwa jela sasa kipindi kile ndio ukawa kuna tension kubwa duniani. Yeye ndio akageuka msemaji wa kile kikundi akiwa gerezani.
Yeah, gerezani.
Kwa sababu kumbuka ni kamata kamata ambayo haikuzingatia, na mtu apate context ya ishi, ni kamata kamata ambayo rais ameuawa, haikuzingatia sana nani kahusika na nani hajahusika. Maelfu walikamatwa kipindi kile, na ukumbuke ni serikali ya kijeshi, eh? Yes. So pale ndo Ayman akaanza kupata umaarufu wake.
Okay.
Akawa anaongea sana akiwa kule jela, akawa sijui analilia jumuiya ya kimataifa iwasaidie, mambo yakawa mengi kipindi kile, akapata huo umaarufu. Sasa miaka mitatu baadaye, ambayo ilikuwa ni mwaka, kwa sababu walikamatwa 1981, hiyo naizungumzia. Kwa hiyo miaka mitatu baadaye 83, jamaa akaachiwa kwa sababu ya zile mmewakamata. Unajua watetezi wa haki za kibinadamu walikuja pia. Ukienda YouTube utakutana pia na mavideo jamaa akiwa anasema haki iko wapi? Sijui mko wapi Umoja wa Kimataifa? So jamaa ndo alianzia pale. Alivyoachiwa akawekwa chini ya uangalizi maalum. Akiwa chini ya ule uangalizi maalum ndipo Ayman akatoroka nchi.
Akaenda kujitolea vitani Afghanistan.
Afghanistan. Oh, niliuliza sana hilo swali kwamba huyu mwamba ametokea Misri, imekuwaje anakuja kuwa mwamba kwenye nchi ya watu Afghanistani huku?
Yes.
Anahusika vipi?
So uhusika wake ndo huo. Kipindi kile, kama kwa watu ambao wamefuatilia madini.com, tuliwahi kuleta story ya Osama bin Laden na tulileta pia vita ambayo ilitokea ile ya kumng'oa Mrusi, USSR ya miaka hiyo. Ilikuwa ni vita ambayo ndio nilikwambia Osama sasa alienda kuna nini. Ni vita ambayo kulikuwa kuna utawala unakuja pale. Ulikuwa utawala wa kidikteta pale ambao uko chini ya Urusi enzi zile. Unajua Afghanistan ni karibu na Urusi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Urusi kaona yule mtawala haeleweki, wakataka kumngoa waweke serikali yao ambayo sio ya Kiislamu, ni serikali ya kawaida. Sasa katikati pale ndo Marekani ikachomeka zile fitna na wengine na nchi tu wengine, vikundi vilivyokuwa kule vikaona huyu jamaa anataka kutuwekea serikali ambayo ni serikali ya kawaida, sisi tunataka serikali ya Kiislamu kwenye hii nchi. Baada ya kutokea ile issue ya wao kwenda kule, unakumbuka tulisema kwamba vijana wengi sana walijitolea kwenye ile vita. Na ndipo Osama kama mtoto wa bilionea ambaye yuko Saudi Arabia aliona taifa lake la Kiislamu linaingiliwa na Mrusi. So akajitolea kwenda na kampuni yao waliokuwa nayo ya ujenzi, akaenda kule kuchonga barabara. Hakwenda vitani. Lazima watu waelewe, wakati Osama akiwa kule hajawahi kushika mtutu wa bunduki. Ni moja ya vikundi vilivyokuwa vinakwenda kule kusaidia ile vita ya Afghanistan. Na sehemu ambayo hii vita ilikuwa inaandaliwa kila kitu ni Pakistan. Pakistan ni taifa ambalo liko karibu na Afghanistan. Na ili Pakistan limegwa kutoka India, eh? Yeah, zilimegwa Pakistan mbili kwa haraka haraka. Moja siku hizi inaitwa Bangladesh, nyingine ndio inaitwa Pakistan.
Okay.
Sasa hii Pakistan moja hii ndio ambayo vita yote ilikuwa inapiganwa, silaha zote za Marekani zinaletwa pale, vikundi vinavyopigana ile serikali, yani pale ndio mipango ya vita ilikuwa na nani.
Yeah.
Na jinsi ambayo ilikuwa inapiganwa ni kwamba Marekani walikuwa na support kivyao, kuna vikundi vinapigana huko, yani vita ya Uarabuni ni ya vikundi vikundi. Kila kimoja kikiwa na nia moja ya kumuoa kiongozi, lakini sera zao ni tofauti.
Okay.
So ndio ulikuwa mfumo wa ile vita. Kwa hiyo Osama alikuwa pale anapokea vijana wanaotoka ulimwengu wote wa Kiislamu. Urusi walijikuta kwenye vita ambao walihisi ni vita ya kati yao na nchi, wakajikuta kwenye vita ya kidini.
Okay.
Ndio maana ikaitwa Holy War.
Okay.
Yeah, ile Holy War ni kitu ambacho Urusi walikuja kukipata juu kwa juu. Hii vita imegeuka ya kidini ghafla. Kwa hiyo miaka 9 wakasepeshwa zao. Ndipo ikaingia Mujahideen. Sasa during hiyo hao vijana wakiwa wanatoka kwenye ulimwengu mbalimbali, nchi za Kiislamu kuja kupigana vita wakiwa wanajitolea Afghanistan, mmoja wao alikuwa ni Ayman al-Zawahiri kutoka Misri, ambapo amekimbia ule msala akiwa kwenye ulinzi maalum, ile umetolewa jela afu unalindwa kila siku masaa 24.
Kutoka Misri.
So ndo akatoroka akaenda kule, na alikuwa ni daktari, ukumbuka kama ulivyosema mwanzo, wa binadamu, bingwa kabisa.
Msa surgery kabisa.
Yes. Kwa hiyo imagine ile tu, unaweza ukaimagine ule ujuzi wake jinsi ambavyo ulipokelewa vitani, ulikuwa ni muhimu sana.
Alikuwa muhimu sana.
Kwa hiyo pale ndo akajuana na Osama.
Oh.
Yes, kwa sababu Osama ndo alikuwa anapokea vijana wa aina yake wanaokuja kujitolea kwenye ile vita. Na Osama ndo alirecruit vijana wengi. Unaambiwa Al-Qaeda ilipata network from pale, ni kwa sababu ya huo mfumo. So pale ndo alikutana na kufanya vitu vingi sana kwenye ile vita. Na kama unaelewa sasa, unagundua kwamba huyu Ayman alikuwa kwenye vita ambayo ametoroka Misri kinyume na nchi yake ambayo inasapotiwa na Marekani, lakini amekuja kwenye vita ambayo inasapotiwa na Marekani. Kwa hiyo Ayman hakuja upande wa Marekani, alikuja upande wa kikundi cha Al-Qaeda na Osama na watu wake, ambacho technically kilikuwa ni rafiki na kikundi cha Mujahideen, ambacho Mujahideen ndio serikali ambayo ilishinda ikakaa ndani ya ikashinda Afghanistan, right?
Okay.
Kwa hiyo vikundi vyote vile, na hapa ni muhimu sana mtu kuelewa, vikundi vyote ambavyo vilikuwa marafiki na Mujahideen vilikuwa sio maadui na Marekani, ikiwemo Al-Qaeda. Ndio watu wengi wana mix, wanahisi Osama alitengenezwa na Marekani. Osama hajawahi kukutana na Marekani. By the way, wakati wanapigana, moja ya sharti moja ilikuwa ni kwamba Marekani leteni silaha tu, lakini sisi hatutaki mtu wenu hata mmoja arekruti wa vijana wetu wa Kiislamu kwenye ile vita.
Okay.
So kilichotokea, Ayman baada ya kujuana na ile vita ikaisha, wakarudi kila mtu kivao. Osama akarudi Saudi Arabia.
Akarudi akiwa kama mtoto wa bilionea ambaye aliacha hela zote, ndugu zake wote wanasoma nje, yeye alisoma hapa ndani, ni mtu wa dini, ni mwalimu, ameenda amepigania taifa na taifa limeshinda, amerudi. So Osama akala mashavu ndani ya Saudi Arabia.
Hapo hapo. Hapo.
Kilichotokea ni kwamba so wakati jamaa wanaondoka, hawa ni watu wawili wameshakutana, Dr. Ayman al-Zawahiri pamoja na huyu ndugu Bin Laden.
Okay.
Kilichotokea ni kwamba baada ya ile vita kumalizika sasa, baadaye alitokea Umoja wa Soviet ulivunjika. Mambo yani kifupi, Soviet waliondoka Afghanistan.
Okay.
Osama alivyorudi akarudi akala mashavu mengi sana, akaonekana ni mtoto wa bilionea ambaye ameshine, ameacha mali zake, ameenda kupigania taifa lake na taifa lenyewe limeshinda.
Okay.
Kwa hiyo akawa ni mwalimu ambaye ni maarufu ndani ya Saudi Arabia na akazidi yeye kutoa na uzuri kama una historia ya Osama kwa ambao wanaifuatilia pia kupitia madini.com watakuwa waliona ni mtu ambaye anatokea background ambaye baba yake alikuwa na urafiki na familia ya ufalme ya kifalme ya Saudia, kiasi kwamba yeye tenda zote ndio alikuwa anachukua. Alikuwa na kampuni ya ujenzi wa mabarabara, ndio maana hata Osama alichukua ile sehemu ya ile kazi ya baba yao akaenda kusaidia kule magreda na nini.
Ujenzi, yes.
Sasa akawa amerudi kule, akawa anafanya mikutano na serikali ya Saudi Arabia. Ikawa kipindi hicho ina wananchi wanaona kwamba nyinyi ni miayusho, nyinyi familia mnazingua, lakini Osama kwa sababu anapendwa kwenye dini, wakamtumia Osama na ukaribu wao kwamba ano, kama Osama anawakubali hawa, sisi ni nani? Unajua zile.
Tukatae.
Kwa hiyo na wenyewe wakawa wanaitumia ile kwa nafasi yao kwamba ushikaji wetu na Osama unaweka vitu vya kisiasa vizuri. Na ukumbuke ni nchi ya Kiislamu ile. Ya, kwa hiyo mtu mwenye nguvu ya kidini ni mtu ambaye ana nguvu pia ya kisiasa. Lazima uelewe hiyo context. Kwa hiyo kilichotokea, lakini ukumbuke Aimani alivyorudi kwao ni mtu anayetafutwa.
Okay.
Umeona tofauti yao?
Ndio.
Kwa hiyo Ayman ni mtu ambaye anatafutwa, lakini Osama bin Laden ni mtu ambaye anasifiwa kwao.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa nini watu wengi wanasema aliyemshawishi Osama bin Laden aende awaambie serikali ya Saudia kwamba hatutaki wa Marekani waje Saudi Arabia alikuwa ni Dr. Ayman.
Okay.
Exactly. Kwa sababu Osama alishajua nimeshashinda ile, naendelea na maisha yangu mengine. Alikuja Sudan akawekeza sana 91 tangu atoke kule. Akachukua vijana alioshinda nao ile vita, maveterani wale, akaja nao Sudan. Unakumbuka Osama alikujaga Sudan, kuna hiyo story pia naambiwa.
Yeah.
Na hapo ndo Ayman alikuja kukutana mara ya pili na Osama ndani ya Sudan.
Okay.
Ni kwa sababu Osama alikuwa na shughuli zake amewekeza kule. By the way, alikuwa amewekeza karibu, aliwekeza bilioni 23 ndani ya Sudan. Wakati anaondoka, za Kitanzania hizo, wakati anaondoka aliacha kama zaidi ya bilioni 70 kwa maana ya zile nini, zile mali zilizokuwa freezed.
Mali na kila kitu.
Unajua zilikuwa freezed akiwa pale nani. So baada ya hawa watu kutengana, huyu yuko Saudi Arabia na huyu yuko kule, ndipo sasa wanakuja kukutanishwa na tukio la Septemba 11. Na lilitokeaje?
11.
Lilitokea baada sasa ya Iraq, Saddam Hussein kuanzisha vita, akasema kwamba akaivamia Kuwait. Akasema break ya mwisho ni wapi? Saudi Arabia.
Yeah.
Sasa kipindi hicho ndo serikali ya Saudia ikawa inataka kuomba msaada Marekani. Na ukumbuke Dr. Ayman, kama nilivyokuambia, muda mrefu kama kijana alishuhudia Marekani ikiwa inaisupport serikali yake ya Misri, na wakati huo wao wapinzani wanakandamizwa. Kwa hiyo aliona kabisa Marekani atakuja kukusaidia kupambana huyu Bush na wapinzani wako, I mean na Saddam Hussein. Lakini baada ya muda huyu jamaa atakuharibia vitu vingi sana, ndo akamchomeka zile sasa kwamba oh, sijui issue za Uarabuni, sijui ni nini. Sasa serikali ya Uarabu ikamuuliza Osama, wewe unataka yule mnamfahamu Saddam? Saddam tunamzuiaje sisi yani unavyojua sisi hatuna nguvu ya kijeshi. Osama ambaye nina vijana wangu wale ambao tulipigana vita tutakuja kumshinda nani unajua. Lakini akasahau the fact kwamba Marekani ndio ilisaidia ile vita pia. Usingeweza kumuua Urusi tu hivi hivi. So kwa hizo fact hizo ndizo walizoshindwana na Osama akachagua hiyo njia ambayo Dr. Ayman alimshauri, na ndipo Osama na of course kwamba alishauriwa direct, huwezi kusema alishauriwa direct, ni kitu ambacho unacho afu mtu anakushauri. Ni watu ambao mnajua, anakujua, yani wewe mimi nafahamu, tukishakuwa washikaji unafahamu ni kitu gani utaniambia tutafanya.
Anaku-encourage tu. Anaku-encourage tu kwamba yeah.
Unajua huyu Grayson anafanya madini.com. So naweza nikamuita nikampa ushauri huu na huu kuhusiana na mambo fulani fulani.
Yeah.
Huwezi ukaja ukanipa ushauri kuhusiana na biashara ya kupika na unajua mimi nafanya shughuli nyingine, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo yule alimpa kitu anachotaka kusikia. Kwa hiyo ikawa rahisi kumshawishi. Lakini huyu jamaa unaambiwa wasaidizi wa Osama wengi walikuwa ni vijana wa huyu Dr. Ayman.
Kwa sababu kama nilivyokuambia, alivyotoka vitani hakurudi kwenye kula bata.
Oh.
Yeye alikuwa mkimbizi.
Okay. Okay.
Na kipindi hicho sasa, wakati hii ndio sehemu interesting sana. Huyu Dr. Ayman ndiye ambaye Marekani imewahi kumzuia asikamatwe. Miaka yote Marekani ilikuwa inamtetea, nchi za Ulaya zilikuwa zinamtetea kwa sababu alihukumiwa kifo.
Okay.
Wakati akiwa anakimbia Ulaya anazunguka, kwa sababu serikali ya Misri kutoka wao wanamwangalia huyu kijana alishikiliwa, ni mmoja wa watu walioshikiliwa kwa mauaji ya rais.
Ndio.
Alafu akatoroka nchi akiwa chini ya ulinzi. Alafu tumemsikia alienda kujitolea vitani. Alafu akakutana na Osama. Alafu tunasikia amerudi. Unajua, unaona jinsi Misri walivyokuwa wanamchukulia huyu kijana.
Ni mtu hatari sana.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho mahakama ilimhukumu kifo na wakawa wao wanamtafuta, na kipindi hicho ndipo ambapo nchi za Ulaya zikasema sisi sheria zetu, walipokuwa wanazunguka kipindi hicho, zikasema hatuwezi hatuna makubaliano ya kisheria kumpeleka mtu ambaye ameshahukumiwa kifo. Kwa hiyo akawa anatamba Ulaya. Ameshaenda Marekani karibu mara tatu kufanya hizi nini zinaitwa harambee.
Do.
Ndani ya harambee ameenda New York. Na ni miaka nakwambia hapa 97, sikwambii miaka mrefu, yani muda mfupi tangu alipokuja kuwapiga tukio la Septemba 11.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anazunguka kipindi hicho. 95 sasa ndio imeshagundulika kwamba Osama bin Laden shughuli zake anazozifanya Sudan ni pamoja, kwa sababu kuna vijana waliibuka. By the way, kuna kijana mmoja watu wakifuatilia kwenye madini.com watasikia story yake zaidi. Huyo jamaa alimtapeligi Osama, yani alikimbia na hela za Osama.
Yaani kuna watu hawaja kuchezea kifo jamani. Na mtapeli Osama.
Yeah. Yes. Huyo jamaa alikuwa ni mbeba, anatumwa kupeleka hela, kupeleka wapi, alikuwa ni mtu wa karibu, ni mmoja ya maveteran walikutana, ni Msudan, walikutana kipindi cha vita ile ya kujitolea ile ya Afghan.
Okay.
So Osama akawa anafanya naye kazi pale, jamaa akatoroka na milioni kama zaidi ya 160 za Tanzania.
Do.
Ilikuwa ni euro 70,000 alitoroka nazo.
Okay.
Kwa hiyo huyu jamaa sasa, watu kama hao ndio walifanya watu wengi wanauliza, "Hey, Osama ilikuwaje anasingiziwa?" Sijui watu wengi wanaisigi Osama anasingiziwa na Marekani. Kulikuwa na taarifa kama hizo za vijana kama hao ambao ukifuatilia utaona, ambao Osama wakati amewekeza kwenye mashamba makubwa pale Sudan, amewekeza pia kwenye biashara ya ujenzi. Mpaka kuna barabara nyingi zimejengwa kwa kampuni yake. Kampuni moja ya Osama ilikuwa inaitwa Al Hajra, na moja ilikuwa inaitwa Wadi something, Wadi Al something. Kwa ni kampuni kubwa tu za ujenzi, nyingine zinalima mashamba makubwa, mabomu, sijui kupeleka hizo silaha kwenda kuwasaidia waasi ambao wako Yemen. Osama unajua baba yake asili ni Yemen, ambao ndio Saudi Arabia wanaipiga mabomu sasa hivi. Kwa hiyo alikuwa anaenda kuwasaidia waasi wa Yemen long time kipindi yuko Sudan. Kwa hiyo baada ya Marekani kujiridhisha huyu jamaa shughuli zake, huyu bilionea, baada ya ile vita bado ana mtandao wa nani, ndio zikaanza zile chokochoko za kumtafuta. 95 Dr. Ayman anatoka alipokuwa Ulaya, ana drop zake Sudan 95. Kufanyaje? Kuungana na Osama bin Laden kwenye zile shughuli zao. 96 shughuli ikazidi kwamba unajua, na ndio maana watu wanajiulizaga, Marekani ilikuwaje wakagomewa na Sudani kumpa Osama? How? Kwa nini Sudani ya kanchi kadogo kaligoma kumpa? Watu inabidi waelewe, Osama alitoka Afghanistan 91 akaja kuwekeza ndani ya Sudan akiwa mfanyabiashara mkubwa, lakini rafiki wa Mujahideen. Mujahideen ambayo ni serikali rasmi ndani ya Afghanistan, ambayo ni rafiki na Marekani.
Okay.
Viongozi wa Mujahideen walikuwa wanaondoka ndani ya Afghanistan wanaenda Marekani kwenda kupiga picha, zipo hizo picha. Kwa hiyo wakati Osama anafanya harakati zake zile za siri, alikuwa ni sio rafiki wa Marekani, ila sio adui pia, ni rafiki wa Mujahideen. Na ndio maana baada ya kufukuzwa Sudan, ambapo amekaa muda mrefu, ilikuwa kimbilio lake, sababu unajua baada ya kuzingwana na serikali ya Saudia ndio akatimuliwa akaja alipokuwa amewekeza zamani Sudan. Baada ya kutoka Sudan ndo akarudi Afghanistan, wakamtungua.
Do.
Yes. Kwa hiyo unakumbuka, ndio maana unasikia Osama nyumba ambayo Osama alikutwa ilikuwa ni Pakistan, si ndio? Pakistani ambayo ni, lakini mara ya kwanza alipotoka Sudan alienda Afghanistan. Na ndio sababu ya Bush kupeleka majeshi ya Afghanistan. Ilikuwa ni kuingoa Al-Qaeda. Ambayo wakati huo Al-Qaeda mambo yameshaenda, mujahidini wale ambao waliwekwa madarakani wameshabadilika, wamekuja watu wengine wanaitwa Taliban. Ambao wale Taliban walikuwa ni kundi lilianza kivyao. Kwa hiyo umeone vitu vinavyoungana, eh? Najaribu kukupa juu juu ilikuwaje.
Okay.
So jinsi ambavyo Osama alivyoenda Afghanistan baada ya kutimuliwa sasa 96 alivyoondoka akaenda Afghanistan, ndio kipindi sasa akaja nani sasa hiyo Marekani washa freeze mali zake Sudan na duniani kote. Ndio kipindi kile sasa miezi kadhaa baadaye 98 wakakaa kwenye video maarufu ya kutangaza vita rasmi dhidi ya Marekani.
Baada ameshafukuzwa, alipotangaza pembeni yake alikuwepo Dr.
Okay. Ayman.
Ayman al-Zawahiri.
Oh. Yule yule ambako anaenda kupiga tua kwao.
Yes, ndio yule alimfuata Sudan, wakafukuzwa wote wakaondoka. Sababu waliona hao jamaa wanazidi kuja Sudan, ndo Marekani wakaweka shinikizo lile, ndo nani by the way, Osama alipanda ndege akaenda Kabul. Alipanda kwa ndege, yani hakutoroka Sudan. Alipanda ndege akashuka Kabul na wenzake ni nini, Kabul ni makao makuu Afghanistan, wenzake ndo baadaye nani akawaambia, oya sikilizeni, Bush ndo akawaambia, oya nyie jamaa, huyu jamaa ambaye alikuwa Sudan wamekataa kutupa, huyu jamaa tunamhitaji ujue. Tuna kazi naye. Tunakumbuka wakaanza ile kama Sudan tu, tuonyesheni ushahidi. Sababu ni mtu tumekaa naye unajua. Na ukumbuke uhusiano uliokuwepo wa Marekani kipindi cha vita, Osama alikuwa direct anahusika na hawa vijana. Marekani walikuwa wanaleta silaha tu.
Okay.
Kwa hiyo mleteni, ndo mabomu yakapigwa kule, Osama ndo kukimbia kwake. Baada ya ile tukio la, nikurudishe nyuma kidogo, baada ya ile tukio la wao kutangaza ile vita dhidi ya Marekani 98, miezi miwili baadaye, mitatu baadaye, ndio yakatokea matukio mawili maarufu sana ambayo ni ya Dar es Salaam na kulipuliwa kwa balozi nchini Kenya.
Kenya.
Zile tunazikumbuka. Vijana waliofanya yale matukio ni vijana wa Dr. Ayman
Mwamba.
Mwamba. Kipindi hicho kumbuka, Osama alikuwa ni mtoto ambaye hajawahi kusoma hata nje ya Saudi Arabia. Kwa hiyo hakuwa na connection yoyote. Alikuwa na connection ya wale vijana aliokutana nao tu vitani. Lakini Dr. Ayman kama nilivyokuambia, hata baada ya vita ile aliendelea kuzunguka Ulaya, alienda Marekani, alikuwepo Misri. Ni mtu ambaye hajawahi kuwa mtu ambaye yupo sawa na sheria. Kwa hiyo ni mhalifu ambaye hizi harakati za chini chini zake tangu kitambo. Kwa hiyo Osama akampa ile nafasi, ndio maana akawa anaitwa number 2. Kwa hiyo akawa the number 2 most wanted man in the world.
Okay. Oh.
Na hiyo ndio ilitokana na hiyo. Kwa hiyo baada ya kutupiga ile 98 pale, matukio yakaendelea yakaendelea, ndio Osama tunamfahamu sasa nini kilitokea. Mambo yameenda mengi, akauawa akiwa Pakistan. Pakistan nimekuambia kwa nini aliuawa akiwa kule, ni kwa sababu ni eneo ambalo walikuwa wanapangia ile vita. Kwa hata miaka mingi wakati Osama anapigana Afghanistan, maeneo mengi, vitu vingi vilikuwa makambi na kila kitu zilikuwa ziko Pakistan.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa nini Pakistan ilikuwa imeplay part kubwa sana kwenye Osama mpaka kuja kukamatwa naye. Kwa na watu mle jeshini, hata kama nchi kama nchi hawezi kumpokea, na watu jeshini ndio walikuwa wanamweka pale. So fast forward, baada ya kuuawa kwa Osama, ndio maana namba 2 hajakamatwa. Osama tofauti yake na Al-Zawahiri, kwa nini huyu alikuwa ni kiongozi licha ya kwamba huyu ndio mwenye mipango yote? Ni charisma. Wachambuzi wanaowaelezea watu na watu ambao wamekutana nao, wakiwemo wale ambao walikaa na Dr. Zawahiri kwenye jela ile nilikwambia Misri enzi hizo, wanasema yule jamaa ni mtu ambaye haongei sana Zawahiri, lakini ni mtu ambaye akiongea na shout, anaongea kwa hasira. Yaani mtu ambaye ni la, unajua zile. Lakini Osama yeye ni mtu yule wa calmness, ongea yake. By the way, amezaliwa kwenye familia ya kitajiri dini. Ni gaidi, sio kaona kama namtetea, sababu YouTube asije kaona huyu jamaa mbona anamtetea sana. No, ni gaidi sawa, lakini mtu ambaye charisma yake walikuwa wanasema ukikutana naye ni mtu ambaye unatamani kumsikiliza. Na ni charisma ambayo unakumbuka nyuma Saudi Arabia baada ya kushinda ile vita alikuwa nayo, aligain sana, alikuwa mtu maarufu sana ndani ya Saudia. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa inatengeneza kwamba yeye anakuwa face of the movement. Lakini mipango mingi, na kama unakumbuka pia hata waliolipua yale waliolipua majengo ya Marekani September 11, mmoja alikuwa Misri.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo na wengine ndio walikuwa vijana wa Saudi Arabia wengi, wale ambao walikuwa wanamwamini Osama, lakini wenye mipango na nini na nini ndio huyu. Na wakati ile tukio la September 11 linatokea, watu waliofuatilia watagundua kuna sauti moja iliwahi kuvuja inasema kazi ya dokta imekamilika. Wale vijana walikuwa wanawasiliana, yani kazi ya dokta. Mtu pekee aliyekuwa anaitwa dokta ni Ayman al-Zawahiri.
Na dokta mwenyewe ni Ayman. Okay.
Kwa alikuwa ni mtu ambaye ni operational. Na ndio maana hata kukamatwa kwake amekamatwa after, yani amekamatwa mwishoni mwa Sterling tulikuwa tunamjua. Na kukamatwa kwake sasa, ambao ndo tunaingia sasa kwenye issue ya silaha.
Okay.
Nimeikimbiza haraka haraka, I hope mtu amepata, yeah, mtu amepata context ya huyu jamaa alitoka wapi.
Yeah, yes. Madini.com wataipata zaidi.
Unajua baada ya Marekani kuondoa majeshi yake Afghanistan, wengi walihisi ndo mwisho sasa wa utawala wa Marekani ndani ya Afghanistan.
Yeah. Yeah.
Lakini kama tuliongea, unakumbuka kwa mtu ambaye anafuatilia Rick Media pia ulikumbuka tuliongea wakati nakwambia Putin alivyoingia nini Ukraine.
Ukraine.
Watu wengi walikuwa wanajiuliza mbona huyu jamaa kakaa miezi yote hajamngoa huyu jamaa, hawezi kitu huyu mtoto mdogo anataka Marekani.
Mtoto mdogo alafu anamtaka Marekani.
Kitu kimoja ambacho watu walishindwa kuelewa ni kwamba Marekani haikuwa inaingia kwenye nchi kwenda kukamata nchi, ilikuwa inaenda kuondoa utawala. Yaani Putin angesema leo adondoke pale kumuondoa yule rais, kuikamata Kiev, of course angekuwa ameshaikamata ile muda mrefu sana. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba Putin alikuwa anataka eneo fulani la nchi mali, lakini Marekani walikuwa ndani ya Afghanistan wamekamata serikali kwa maana ya Kabul, lakini hawajawahi kukamata nchi yote.
La nchi mali kabisa.
Na ndio maana unakumbuka wakati wanatangaza kuondoka ilitumia muda mfupi sana Taliban kugain nchi faster. Unakumbuka jinsi ambavyo yalikuwa naenda, watu hawakuelewa, ni kwa sababu Marekani hawajawahi kuwepo zile sehemu.
Yeah.
Marekani walikuwa wakiingia sehemu, ukitaka kuondoa utawala ni rahisi kwa sababu unashika zile key point. Jeshi unahakikisha tu liko weak, ushalipiga, ushateka ndege, ushateka vituo vya habari, ushateka ikulu haifunction bas, lakini the rest ya nchi wanakuwa zile wanaita insurgents, wako wengi wale. Kwa hiyo ndio tofauti ya wao na upande huu wa hichi kinachoendelea Ukraine. Kwa hiyo kilichotokea baada ile jamaa wameshaichukua ile nchi, sasa huyu Dr. Zawahiri, unajua familia yake huwa haziguswi wale watu. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika na CIA ni kufuatilia tu familia yake mienendo yao. Sababu anajua utashangaa leo familia ilikuwa inaishi Dar, mara unashangaa imehamia huko Mbande porini porini, mara baada ya muda unasikia ilihamia Arusha.
Kwa hiyo familia huwa zinajulikana kabisa.
Familia zinajulikana, hata Osama watoto wake wanajulikana wapo. Hata watoto wa Idi Amin wapo. Watoto huwezi kukamata familia ukaifanya chochote. Mimi sio gaidi, ni babangu ndo gaidi. Kwa hiyo familia zao watu zipo. Ingawa kuna wale ambao watoto wana affiliation. Hata wakati Osama anaenda kuuawa, sasa alikutwa na nani na wake zake kule. Baada ya wake zake baba yake kuuawa, waliwaacha watoto wao na wake zao. Hawakuchukuliwa kwenda kuambia eti baba yenu ni gaidi, hapana. So walikuwa wanaifuatilia familia ya huyu jamaa, ndio wakagundua imehamia wapi? Kabul. Kwa hiyo kuona ime move to Kabul, ndipo sasa wakaanza kufuatilia, ndio wakagundua baba yako kumbe yupo pia kwenye hiyo nyumba. Ndio wakawa wanamchungulia yuko kwenye kivaranda ndio ana chill zake. Si unajua ameshajua, oh, Marekani washaondoka, Taliban, unajua hamna mtu anani, unajua zile. Sasa hapo ndipo ambapo ndugu Biden akaambiwa tumeshampata mtu wetu, ni wakati wa kumdondoshea jambo. Sasa ilikuwa ni convo ambayo haikwenda sana kwa sababu mwanzo wakati Osama anataka kumuua, moja option ya Obama ilikuwa ndio hizo silaha ambazo tuliziongea mwanzo, Hellfire missile. By the way, aina yake inaitwa X9, inaitwa nini? C9X, kitu kama hicho, kama sikosei, utaiangalia vizuri, lakini inaitwa ni Hellfire, eti moto wa kuzimu. By the way, ni silaha ambayo haina moto, lakini wanaita moto wa kuzimu, Hellfire missile au Ninja Bomb.
Okay.
Kwa jina lingine wanaita pia Jinsu, Flying Jinsu. Flying Jinsu, Jinsu ni visu fulani vya Kijapani vilikuwa ni maarufu sana miaka ya 90. Kwa waliita Flying Jinsu kwa sababu hilo bomb lilivyo, utaiangalia kwenye picha. Hellfire missile jinsi ilivyo ni kwamba iko kama hii mic, lakini imewekewa visu 6 virefu ambavyo vinazunguka. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni silaha zilizotengenezwa kwa ajili ya anti-tank, zinaitwa anti-tank missile. Sasa walikuwa wanalipua yani kuharibu kifaru, sababu kifaru unajua huwezi kukipiga risasi.
Yeah.
Kwa hiyo kuharibu vifaru, baadaye wakaona okay, ili kuweza kupunguza idadi ya watu wanaokufa wengi, basi tutengeneze silaha ambayo inaweza kumuua mtu mkiwa kwenye gari, yuko na mke wake, tunamdondoshea anakufa yeye peke yake. Ndio ikaja hiyo idea ya Flying Jinsu au Ninja, American Ninja Bomb. Jina lake halisi la official ndo the Hellfire Missile.
Yeah.
So hiyo ndio silaha ambayo walikuwa wamepanga kumuua nayo Osama. Lakini sasa ni silaha ambayo ikidrop ni zile nyembe zinazunguka. Kwa hiyo kama ikipigwa ukutani inasaga ukuta na chochote kitakachokukuta hapo. Sema hamna mlipuko utakaotokea. Hiyo ndo silaha ambayo imewaua viongozi wengi. Ilianza kutumika tangu 2017 kama sikosei, ilikuwa ni Syria. Kuna muuni mmoja alikuwa anatoka zake, ni kiongozi ni naibu kiongozi ndani ya Al-Qaeda. Na wameua wengi ni Al-Qaeda na magaidi. Kwa hiyo yule wakamdondoshea akafa. Ndio ile walimuua ile kiongozi wa Iran nikwambia pia. Na sasa hivi wametumia mbili kumpiga huyo jamaa. Kwa hiyo amepigwa kwenye chumba kama hiki na amekufa mwenyewe. Hakuna watu ambao wameumia wengine kwenye familia yake.
Du.
Kwa hiyo huyo ndo Dr. Ayman kwa kifupi sana, na jinsi alivyokutana na Osama bin Laden na kuuawa kwake. Sasa ni tafsiri kwamba wanasema Al-Qaeda ndio mwisho wake.
Okay.
Jina Al-Qaeda, kitu ambacho Al-Qaeda walikianzisha ni ugaidi, bado kipo.
Mwisho wake.
Na ugaidi umetupa matatizo mengi sana duniani. Lakini kitu ambacho sasa hivi tunaweza kusema ni kama kimekufa ni Al-Qaeda yenyewe, kwa sababu haina Osama ambaye alikuwa ndo anasababisha vijana wanaenda kujitolea, na haina huyu tena ambaye ndo alikuwa na operation zile. Na pia issue za hela zilikuwa ngumu sana tangu September 11. Kwa hiyo wachambuzi wengi wanaamini tutazidi kusikia magaidi, lakini story ya Al-Qaeda kama mtandao, kufa kwa Dr.
Okay.
Ayman ndo amekufa na Al-Qaeda.
Mwisho kabisa.
Yeah.
Bana, najua utakuwa umejifunza vitu vingi sana, lakini pia kutatua maswali ambayo ulikuwa nayo kichwani mwako, lakini naamini kwa urefu zaidi hapa nimejaribu kusummarize tu.
Sana sana.
Kwa urefu zaidi utaipata kupitia madini.com, si ndio?
Yes.
Yes, madini.com, lakini pia unaweza kufuatilia New East Africa Radio, lakini pia ukiingia Audiomack unaipata pia.
Yeah. Audiomack, exactly.
Yes. Na YouTube pia siku hizi au?
Tuko YouTube pia, tunatumia Wazo platform kwa sababu na vitu tuna issue tunafanya pia za entertainment, kwa sababu mimi pia ni producer client Bongo by the way.
Okay. Yes, yeah.
Kwa hiyo niko huku na huku. Lakini madini.com ni kila Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni. Ni lisali moja tu, lakini lina vitu fulani hivi ambavyo ni deep sana.
Okay.
Yes.
Basi sawa bro, mimi nashukuru sana kwa time yako. Naamini tena kila Alhamis watu watapata uhondo kupitia hapa Rick Media, tunachambua mambo ya kimataifa zaidi.
Yeah. Okay.
Tuelezane, tufahamu vijana, tuache kusikiliza tu story fulani za udaku udaku fulani sometimes.
Na watu wengi wana story nyingi za vijiwai sana, especially hao magaidi. Kuna jinsi ambavyo watu wengi wana story zao. Osama alitengenezwa na Marekani, unajua huyu alikuwa hivi. Yeah.
Okay. Sawa, mimi naitwa Rick, behind the camera alikuwa ni Lankating and this is Rick Media. Bye bye.